Da ndio habari ya mjini, na tuko na Salim Kikeke, mmoja ya influencer ambaye alikuwa ni wa kwanza kabisa kutangazwa, na tuko naye hapa Leaders Club, na hii ni siku ya pili.
Oh, yes.
Sijajua fursa zipoje na surprise kwa usiku wa leo, anatueleza mengi hapo bwana. Kwanza hongera sana brother Kikeke, maana si kawaida, maandalizi makubwa sana haya.
Sana sana sana. Nafikiri surprises zipo za kumwaga. Sitaki kuambia watu kuna surprise gani, maanake inakuwa sio surprise tena.
Okay.
Lakini ukiangalia mandhari jinsi yalivyotulia, kitu ambacho naweza kusema ni kwamba kampuni ya kimataifa ya Heineken imefanya jambo zuri sana la kufanya kazi na ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunamjua Albert Chalamila, mkuu wetu wa mkoa, anasema watu wale bata usiku na mchana, na ndicho kinachofanyika hapa hizi siku tatu.
Okay.
Kusema kweli, za tunapoingia mwisho wa mwaka, najua kidogo tunapunguza kazi, tunaanza kupumzika na kwenda kuangalia familia.
Okay.
Kwa hiyo siku hizi tatu ni muhimu sana. Kama unapata fursa, nafasi ya kuja hapa, utakula, utakunywa, utaenjoy. Kuna muziki kutoka kwa wasanii mbalimbali. Zura atakuwepo hapa, Zuchu chu.
Naona hapo kwenye Zura umekazia sana Zuchu. Kuna nini hapo Salim? Sijaelewa kwa sababu mimi ninapojua wewe ni mtu ambaye umekuwa ukijihusisha na mambo mengi sana.
Ndio.
Na kikubwa hapa ni kuhusiana na bata. Labda kesho dodoso zako ni zipi hususan katika nyimbo ambazo ataperform Zuchu? Unapendekeza ipi ambayo unaikubali wewe?
Mimi Zuchu namkubali na nakumbuka hata video yake nilipokuwa Uingereza nilishare ile utazunguka zungu, unaikumbuka?
Yeah.
Ile ilinipea views kama milioni 1. Kwa hiyo ni msanii ambaye namkubali sana, na Chibu of course ni ndugu yangu. Kwa hiyo
Asa
lakini ninachotaka kusema ni kwamba Dulla Makabila atakuwepo pia, na katika miongoni mwa wasanii ambao wana perform hapa katika ile tamasha la Heineken.
Okay.
Dulla anapiga muziki wetu wa asili, namkubali sana.
Okay. Okay.
Alishakuja studio zetu za Crown pale tukapiga story naye mbili tatu.
Okay.
Kwa hizi siku tatu kusema kweli Heineken wanachokifanya hapa na mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila, anaifanya kabisa Dar es Salaam inakuwa jiji la maraha, jiji la bata.
Okay.
Yes.
Yeah, tunaelezwa the way ambapo performances zitavyokuwa zikifululiza hapo, lakini pia tuliweza kushuhudia jana Twanga Pepeta akiperform hapo.
Unaona?
Wewe umebase wapi hasa? Wewe unapenda zile track to track au ni mwendo tu wa band na vitu kama hivyo?
Mimi napiga zote. Kama unajua historia yangu, nilianza kufanya kazi Radio Tanzania. Kwa hiyo nimesikiliza bendi zote za Tanzania. Alafu nikaenda kufanya kazi ITV na Radio 1, tukapiga nyimbo nyingine hizi zote. Bongo Flava tangu inaanza mimi naiona. Kwa hiyo wasanii na sanaa ya Tanzania najitahidi kuifuatilia yote, na sibezi upande wote, upande mmoja upande mwingine. Kwa hiyo na nakubali sanaa ya kwetu ni muhimu sana, na kusema kweli kitu ambacho anakifanya Heineken na mkuu wetu wa mkoa ni ukitizama kwa upande mwingine ni kinakuza sanaa yetu. Unakuja unakula bata, una support wasanii wetu wa nyumbani, na muhimu sana, nimeona mitungi ya gesi hapa.
Okay.
Sera ya bi mkubwa ni nishati safi ya kupikia.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo nimeliona hapa linatokea, na nadhani pamoja na kuwa utakuja utaburudika, utakula, utakunywa na utacheza, lakini utapata elimu ya matumizi ya nishati safi.
Okay.
Samia Suluhu Hassan ni kinara wa nishati safi. Njoo hapa Leaders Club, nunua mtungi wako, usichafue dunia.
Okay, so mimi ningerudi kwako Salim kwa sababu umesema kwamba Diamond Platnumz ni ndugu yako na ukaeleza kwamba unafagilia nyimbo ambazo anaziimba Zuchu.
Ndio.
Tunavyojua wewe uko upande wa Crown na Alikiba pia ni mtu ambaye inaonekana uko naye karibu sana.
Ndio.
Sasa hii labda pengine utaleka vipi? Labda kuna dalili zozote eh?
Kuliweka vipi? Maana hata sijaelewa nataka kuliweka vipi?
Labda tungetarajia kusema labda kwamba mtu wangu mimi wa karibu ni Alikiba zaidi labda
Ali Kiba ni mtu wangu wa karibu, ni ndugu yangu. Chibu ni mtu wangu wa karibu, ni ndugu yangu. Sasa nataka niseme nini tena?
So ukikaa na Diamond huwa mnazungumza nini kwa sababu ni ndugu yako umesema?
Tunazungumza mambo mengi. Nataka nizungumze mambo.
What's so special mtu ambaye atakiwa, kwa mtu ambaye labda anafikiria kiwanja cha kwenda leo weekend hii, anaweza kafikiria okay.
Hamna haja ya kufikiria. Usifikirie, njoo Leaders Club. Njoo Leaders Club. Kama nilivyosema hapa, kuna misosi, kuna mitungi, na kama nilivyosema unapata elimu ya kutumia nishati safi. Kwa unapata vitu vyote kwa mara moja. Na siku tatu muhimu sana hizi kwa jiji la Dar es Salaam. Na kama nilivyosema, mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila anataka tupige kazi na tule bata. Njoo tule bata hapa Leaders. Au sio?
Alikiba
Habari, naitwa Lilian, ni marketing manager wa Heineken Beverages International Tanzania. Tunapenda kwanza kuwashukuru kwa kupokea event hii kwa ukubwa. Jana ilikuwa siku yetu ya kwanza, tumeona ni mapokezi yamekuwa makubwa, tulikuwa na watu wengi sana, na uzuri wa event hii watu walikuja kwa ajili ya vitu mbalimbali kama tulivyokuwa tumeshatangaza awali. Event hii sio kwa ajili tu ya vinywaji kama kampuni ya Heineken Beverages na portfolio yetu yote.
Kuna entertainment ya aina mbalimbali na kama tunavyofahamu bata ni entertainment na watu wa Dar ni watu wa bata.
Okay.
Kuna mziki, kuna wasanii mbalimbali, A-list artists, kuna ma DJs, kuna bendi. Kwa hiyo watu waliokuja jana walienjoy kweli kweli na based na feedback tuliyopata leo wako hapa tena.
Okay.
Tumejipanga kwa ukubwa kama unavyoangalia, kuna watu wana vyakula, watu wa vinywaji, sisi watu wa vinywaji tunasimamia. Entertainment leo tuna wasanii wakubwa, A-list artists, kwa mfano Jaiva will be performing today. Tuna michezo mbalimbali, ukiangalia kule kuna pool tables, kuna beer pongs, michezo mbalimbali. Lakini kama kampuni pia kwenye kujipanga tumeangalia aina mbalimbali ya consumers wetu. Tumeangalia Gen Z, ukiangalia hapo upande wa Desperados ambao ni kinywaji pendwa cha Gen Z, tumewawekea entertainment yao, kuna karaoke, kuna shisha, VIP kama mnavyoona, full kiyoyozi, eneo limekuwa carpeted lote, yani tumetransform muonekano mzima wa Leaders.
Okay.
Kwa hiyo tumejipanga, tunapenda kuwakaribisha watu waendelee kuja kama ambavyo walikuja jana, waendelee kuja kwa ukubwa mpaka tunavyoelekea kesho, ambao ndio itakuwa kilele cha Bata la Disemba. Na kwenye kilele cha Bata la Disemba tutakuwa na countdown ya kuelekea kwenye kusherekea uhuru wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo usiku tutakuwa na countdown na tutakuwa na fireworks kufanya kama kilele cha Bata la Disemba.
Okay.
Yes.
Okay, so mimi nimekutana na comment nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu wengi wanauliza kwamba anapoingia hapa katika lango lile, lango kuu la kuingilia, labda kuna ofa ipi kupitia Heineken, kwa sababu watu wengi wanajua kwamba Heineken ina bei yake na ni take away from. So imekaa vipi? Kuna ofa yoyote labda mtu akiingia labda kuna chupa kadhaa anapata bucket na nini?
Yes. Tumeconsider hivyo. Kama navyorudia tena, hili ni bata. Kwa hiyo ukija kwa watu wanaotaka kukaa regular, kiingilio ni 10,000, lakini sio kama unalipa tu 10,000 unaingia, unalipa 10,000 unapata kuponi yako ambayo inakuruhusu kupata bia ama cider mbili.
Okay.
Sasa bia kwa sisi tuna Heineken, tuna Windhoek, tuna Desperados.
Okay.
Kwa cider tuna Savannah na Hunters. Kwa hiyo hata sisi tumeangalia sio tu mtu ulipe, aim sio sisi kupata kiingilio, hapana. Ni mtu akija aweze pia kupata kile kinywaji. Kwa hiyo ukilipa ile 10,000 una uhakika wa coupon ambao utapata vinywaji vyako viwili kama ni bia ama ciders mbili.
Okay.
Kwa watu wa VIP pia ni hivyo hivyo, ukilipa 50,000 utapata kuponi yako ambayo itakuwezesha kupata bucket ambayo ina bia 6 ama cider 6.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia na ukiingia huku ndani tunauza kwa bei ambayo ni recommended 3,500, bei recommended.
Affordable. Okay. Sawa sawa. Ile ile.
Yes, bei actual, haina faida au chochote, ile ile bei ambayo ni bei elekezi. Kwa hiyo watu wasiogope wakihofia bei, bei ni bei elekezi.
Okay.
Kwa hiyo ukiingia utapata kwanza kinywaji chako cha kukutuliza, na wakati unaendelea kuenjoy vitu mbalimbali pia unakuwa unanunua kwa bei ambayo ni ya elekezi. Yes.
Okay, asante.